Habari zenu, mambo vipi? Habari za kazi, habari za ekaeka, za mishughuliko na pale na pale na hapa na hapa na kule na kule. Mambo. Leo nataka niwazungumzie kuhusiana na namna ya kutandika floor ya juu ya kuku. Namna ya kutandika floor ya juu ya kuku. Yaani unataka kuku wako akae juu, alafu kinyesi kiwe kinashuka chini. Sawa? Kwa hiyo pale juu unapiga floor fulani ya mesh pale juu. Sasa nataka nikuonyeshe baadhi ya mesh ambazo nimefanikiwa kuzipata kwa sasa, nyingine sijafanikiwa kuzipata, niliyopata basi ndo nitakuonyesha. Pale chini unapojenga chumba chako vizuri tayari, unataka kutandika mesh ya juu, yani floor yao wakae juu kama ya kwangu, kama mabanda yangu haya. Ni lazima pale chini uwe na nguzo. Nguzo ninazozungumzia ni kama hii hapa. Ngoja nikuonyeshe hapa. Umeiona hii nguzo hii? Hii nguzo hii nimetengeneza kameza tu fulani hivi. Unaona? Unaona unene wa hii nguzo hii? Kwa hiyo sasa inategemea na ukubwa wa chumba chako. Ukubwa wa chumba chako ni ukubwa wa kiasi gani? Nafikiri umeiona hii nguzo. Ukubwa wa chumba chako ni kubwa kiasi gani? Kwa hiyo inatakiwa uwe na nguzo at least zenye unene huu zisizopungua 12, zile ndefu kabisa. Alafu utazipima sasa kwa urefu unaotaka wewe kutoka hapa chini, kutoka hapa chini, kutoka hapa chini kupanda juu mpaka wapi unataka urefu wake ndo floor ianzie. Hapa si unaona imeanza hapa chini lakini imepanda mpaka hapa. Kwa hiyo floor yetu ni hii hapa. Haka nikajimeza kangu fulani hivi. Kwa hiyo hapa ndipo utakapoanza kutandika sasa zile mbao zako tunaita bandering. Ndipo utakapoanza kutandika hizo meza zako, zile mbao zako ambazo tunaziita bandering. Sasa hizi ukiwa nazo nguzo kama hizi zikiwa 12, utakata vipande vya urefu huu ili kusambaa chumba kizima kiweze kushikilia hizi nguzo, kiweze kushikilia hizi mbao ambapo hizi mbao zitakuwa zinatandikwa kwa square, yani kwa pembe nne sawa, pembe nne sawa, pembe nne sawa, ili kwamba kukamilisha floor nzima ya pale juu. Baada ya kukamilisha tunaita bandering, kupiga mbao pale juu. Zile mbao zitakuwa zinabebwa na hizi nguzo. Unagonga msumari hapa inabeba nyingine, unagonga msumari hapa inabeba nyingine, unagonga msumari hapa, hivyo. Kwa hiyo ukishamaliza kupiga bandering nzima, tayari umeweka nguzo, umetandika mbao zako, ndio tunaita bandering. Ukishamaliza kufanya bandering safi kabisa, then unakuja sasa kuchukua wire mesh. Kila mmoja anazijua wire mesh jamani, eh? Watu wengi mmejenga, mna majumba, hujajenga ndugu yako kajenga, wazazi wako wamejenga, unajua wire mesh. Wire mesh ni zile meshi kubwa ambazo mara nyingi tunatumiaga hata wakati wa kuzika, yale makaburi ambayo wanazika na kusakafia simenti, wanatanguliza zile wire mesh, zinakuwa na kona nne kona nne hivi, zinauzwa kama sio mita tatu tatu. Au wengine wanaweka madirishani, madirisha ya nyumba, wanaweka wire mesh. Nimekosa kipande hapa cha kukuonyesha, lakini wakati mwingine nikipata kipande nitakuletea. Lakini naamini wengi mnazijua. Kwa hiyo ukishamaliza kufanya ile bandering, umepiga zako mbao vizuri zote, yani chumba kizima pale juu umepatandika vizuri, then ndo unakuja unaweka wire mesh. Sasa zile wire mesh zina space kubwa, vyumba vyake ni vikubwa ambapo hata kuku anaweza akatumbukiza mguu hivi. Sasa hiyo ni hatari kwa kuku. Na zile wire mesh ukitandika zile pale, kwa vifaranga hawawezi kukaa kwenye zile kwa sababu vyumba vyao ni vikubwa. Kifaranga mwenyewe anaweza akatumbukia akashuka kule chini. Kwa hiyo sasa tunatandika kwanza zile wire mesh. Tukishatandika zile wire mesh, tunakuja kuchukua chickens wire. Chickens wire ziko nyingi, ziko za aina nyingi. Kuna zile za kiduara hivi ambazo zinatepeta tepeta hivi, za kiduara hivi zinatepeta tepeta hivi, lakini kuna nyingine kama hizi hapa ambazo zipo kwa rangi tofauti tofauti. Mimi nilichukua hii ya blue. Ukiangalia banda langu moja la kwanza kabisa kabla sijaingiza kuku, utakuta kuna kala ya blue pale. Ninaongea na fundi wakati anatengeneza, utakuta kuna kala ya blue pale. Ile kala ya blue ni hii hapa. Baada ya kutengeneza bandering tayari nimeshapiga zile mbao, nimetandika wire mesh chumba kizima tayari.
Juu yake, ili kuwaokoa kuku wasitumbukize miguu akavunjika, vifaranga vikatumbukia huko chini, tunatandika meshi hii hapa. Labda niiweke hapa utaweza kuiona vizuri. Nikuwekee hapa hivi. Meshi hii hapa tunaitandika ile juu ya waya meshi. Sasa baada ya kutandika ile waya meshi kubwa, juu yake tunakuja tunatandika hii tena chumba kizima. Lengo ni kupunguza ile space ambayo kuku anaweza akatumbukiza mguu akavunjika, au kifaranga kikatumbukia huko kikazama chini. Hapo chini ni mbolea inashuka, panakuwaga na wadudu na nini, kwa sababu ya ile mbolea jinsi ambavyo ina decompose pale chini, basi wadudu wanakuwepo wengi. Kwa hiyo kifaranga kidondoka pale mpaka asubuhi unaweza kukuta kimekufa kwa kushambuliwa na wadudu watambaao. Kwa hiyo tunatandika hii hapa kumzuia yule kifaranga asidondoke wala asivunjike mguu. Hapa mguu wake hawezi kutumbukiza hapa, atakuwa salama kabisa. Hizo ndo meshi ambazo tunazitandika pale juu. Baada ya kufanya blandering yetu vizuri kabisa, tumetandika mbao zetu vizuri kabisa, ndio tunatandika waya mesh ile kubwa ambayo huwa tunaweka na madirishani, alafu tunakuja tunaweka na hii hapa juu yake, chumba kizima, yani floor nzima. Ukishaweka hii tayari, unapigilia vizuri, banda lako linakuwa safi. Huyo kifaranga atalala hapo vizuri, ataishi hapo vizuri, mbolea yote itashuka chini. Yaani mbolea yote itashuka chini. Kama una kuku 200, 100, lazima kwa mwezi utakusanya gunia moja au gunia mbili la mbolea. Yote inashuka chini. Sasa hapa